Asikiaye maneno ya Bwana na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, pepo zivume, nyumba haitaanguka, maana imejengwa juu ya mwamba imara. Anayo heri asikiaye maneno ya Bwana na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, pepo zivume, nyumba haitaanguka, maana imejengwa juu ya mwamba imara. Jenga juu ya mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba, mahali pa kujificha wakati wa majaribu, msingi wake imara, Yesu jiwe kuu la pembeni, ijapo pepo zivume, nyumba haitaangushwa. Anayo heri ajengaye kwenye mwamba usiotikiswa. Jenga juu ya mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba, mahali pa kujificha wakati wa majaribu, msingi wake imara, Yesu jiwe kuu la pembeni, ijapo pepo zivume, nyumba haitaangushwa. Anayo heri ajengaye kwenye mwamba usiotikiswa. Ukithamini ya dunia hii unayoyaona ni ubatili, utafananishwa na mpumbavu ajengaye nyumba yake juu ya mchanga. Kitambo dhoruba ikipita, pepo zivume, nyumba haitasimama, sababu msingi wake uko juu ya mchanga. Ukithamini ya dunia hii unayoyaona ni ubatili, utafananishwa na mpumbavu ajengaye nyumba yake juu ya mchanga. Kitambo dhoruba ikipita, pepo zivume, nyumba haitasimama, sababu msingi wake uko juu ya mchanga. Jenga juu ya mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba, mahali pa kujificha wakati wa majaribu, msingi wake imara, Yesu jiwe kuu la pembeni, ijapo pepo zivume, nyumba haitaangushwa. Anayo heri ajengaye kwenye mwamba usiotikiswa. Jenga juu ya mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba, mahali pa kujificha wakati wa majaribu, msingi wake imara, Yesu jiwe kuu la pembeni, ijapo pepo zivume, nyumba haitaangushwa. Anayo heri ajengaye kwenye mwamba usiotikiswa. Jenga juu ya mwamba imara, Yesu Kristo ndiye mwamba, mahali pa kujificha wakati wa majaribu, msingi wake imara, Yesu jiwe kuu la pembeni, ijapo pepo zivume, nyumba haitaangushwa. Anayo heri ajengaye kwenye mwamba usiotikiswa.